Kishki TV, nuru ya dini yako.
Anasema shekhe, nauliza swali, ni nini hukumu ya Muislamu kula gomba? Maana imefika hatua na imekuwa kawaida sana kwa watu kula gomba, hasa kwa sisi wenye asili ya Kiarabu.
Gomba, nadhani swali hili lishakuja kwenye kipindi chetu hivi hivi, na bahati nzuri swali hili limekuja nikiwa na wewe.
Naam.
Gomba manake, hata mimi nashukuru mmenielimisha. Gomba manake mirungi, na mirungi ni majani yanayopandwa katika East Africa. Ni nchi moja jirani ya Kenya na nchi ya Ethiopia, Somalia, Yemen na baadhi za nchi. Katika baadhi za nchi majani haya ni halali kuliwa, bimaana kwa mujibu wa sheria za nchi hizo. Lakini katika nchi yetu ya Tanzania, moja ya baraka ambayo Tanzania imejaliwa, majani haya kiserikali, serikali isiyokuwa na dini, ni haramu kuliwa na inahesabiwa kuwa ni katika jamii ya madawa ya kulevya. Kwa mujibu wa Uislamu, mirungi, gomba, Kiarabu gat, halali kuliwa au makruhu? Jawabu, nitakujibu kwa namna mbili. Nitakujibu kidalili na nitakujibu kiakili. Naanza na kidalili. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yasalunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat. Wanakuuliza ewe Muhammad, wamehalalishiwa nini kula wao? Waambie mmehalalishiwa kula vilivyo vizuri. Je, mirungi ni katika vile vizuri au vibaya, vichafu, katika khabaith? Jawabu, anaambiwa katika ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea katika Qur'ani tukufu katika suratu Al-A'raf, anasema wayuhillu lahum at-tayyibat wayuhillu lahum at-tayyibat wayuharrimu alayhim al-khaba'ith. Mtume Muhammad ameletwa ili aje kuwahalalishia vilivyo vizuri na kuwaharamishia vilivyo vibaya. Khabaith, ndugu Yahya, ni jamu ya khabith. Khabith ni kitu kibaya, kichafu, kiovu. Na kuuliza, mirungi ni katika tayyibat, vilivyo vizuri, au katika khabaith, vilivyo vibaya?
Ni katika khabaith.
Katika khabaith bila ya shaka yoyote. Na Allah anawaambia Waislamu ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi mlioamini kuleni katika vile vizuri tulivyokuruzukuni. Suali, mirungi unaweza inaliwa? Shekhe, inaliwa? Bali ni majani yanayotafunwa na mwishowe ni kutemwa. Unaweza kuniuliza shekhe, umejuaje habari hizo? Tunaona katika television, tunaona katika mitandao watu wanakula mirungi jamii mbalimbali, na wakiwa wanakula na kutafuna. Mpenzi mtazamaji, bila ya shaka mirungi ni haramu. Uharamu wake wa kwanza ni kilevi, na Mtume anasema ma yuskiru qaliluhu fakathiruhu haramun, kinacholevya kidogo chake kinalevya, basi kingi chake pia ni haramu. Na hadithi ya Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, anatufahamisha Ummu Salama anasema naha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama an kulli muskirin wa muftir, Amekataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila kinacholevya na kinachompumbaza mtu. Mirungi min nahia, upande mmoja kinalewesha na upande mwingine umpumbaza mtu, kumpiga ganzi na kumfanya kuwa amepumbazika. Sasa nimefanya research, nimekwenda mpaka nchi ya Kenya, nimekwenda Nairobi, nimeona mirungi walaji wenyewe wanathibitisha kuwa ni kilevi, na ndio maana walaji hawawezi wakaacha. Ni ngumu sana kuacha kwa sababu ni ulevi. Haina tofauti mirungi na bangi, haina tofauti mirungi na mukhaddarat, madawa kulevya, haina tofauti mirungi na pombe. Inalewesha. Walaji wa mirungi wako tayari kukesha mpaka saa 8 usiku. Allah anateremka katika thuluthi ya mwisho ya usiku, wao wanatafuna gomba, majani ambayo kimpa mbuzi hawezi kuyatafuna. Mbuzi hagusi, unagusa wewe Muislamu. Kilo moja unaambiwa shilingi 10,000, sijui 50,000, sijui elfu ngapi. Uharamu wake mwingine, mlaji wa mirungi kwa tayari abane bajeti ya nyumbani kwake, watoto wakose maziwa, pempas na nini, ili mradi akapate mirungi. Uharamu mwingine, mlaji wa mirungi hawezi kula peke yake akajifungia chumbani kwake, lazima atakuwa na kampani. Tayari ni ulevu mwingine. Na wakilaga wengine wanajionaga wao ndo, mwingine zakaona yeye ndio mkuu wa nchi hii kwa sababu kala mirungi, akiamka kesho hata pesa ya mandazi hana. Kwa ndugu zangu, mirungi ni haramu wala sio makruh. Kwa kumalizia nisema tu dalili ya kiakili kuonyesha kwamba mirungi ni haramu. Maana nimekupa aya, nimekupa hadithi kwamba Mtume amekataza, ameharamisha kila kinacholevya na ambacho kinamfanya mtu afanye nini?
Apumbazike.
Apumbazike. Yani mtu kitu kinampiga ganzi, anakuwa mzito, anaboa fulani, kinachoboa, kinachompumbaza mtu. Mtume anasema ni haramu. Sasa dalili nyingine kuonyesha kwamba mirungi ni haramu, mlaji wa mirungi walaji wa mirungi wanakula kwa siri. Kitendo cha kula kwa siri na kujificha watu wasiwaone ni dalili tosha ya kuwa hichi kitu ni haramu. Ama swali lako, jamii imefanyaje? Si imeharibika?
Yeye aliuliza hukumu, lakini mwisho akamalizia kwa kusema kwamba imefika kipindi gomba imekuwa ni kitu cha kawaida sana kutumia, hasa kwa wao wenye asili ya Kiarabu. Yaani maanake imekuwa ni asili kwamba mtu akikuona Mwarabu tu anajua wewe gomba unatumia.
Ndugu zangu, sasa hivi mirungi haina Mwarabu, haina kabila maalum. Waswahili wenyewe ndio tunaongoza kula mirungi kuliko hata watu weupe. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnadhima haya majani yapo na yanauzwa na yanaliwa. Kama mlivyopiga vita madawa kulevya, mpige vita haya majani ambayo hata mbuzi hawezi kuyala. Ni kweli kabisa, ni majani ambayo kule Yemen ndo halali. Mashamba mengi kule Yemen yameuawa, mashamba ya mazabibu, mashamba ya mazao mbalimbali yakageuzwa kuwa ni ya mirungi, kwa sababu mirungi hulipa. Lakini haina maana kwamba mlaji ni Mwarabu. Kwa hiyo ndugu zangu, tufahamu tu kwamba hii kitu haina kabila maalum, bali sisi Waswahili sasa hivi ndio tunaongoza. Maana wanasemaga mara nyingi kwamba mwanafunzi anaweza kawa zaidi ya mwalimu. Sasa inawezekana watu weupe wametuletea, lakini sisi watu weusi tumewapiga bao watu weupe.
Waswahili wanasema vya kurithi vinazidi.
Naam. Labda mimi niahidi mtazamaji kwamba niandae sasa, kama ni khutba, kama ni muhadhara, na nifanye research ya nguvu, nije na darsa maalum inayozungumzia uharamu wa mirungi kidalili na kiakili. Insha Arrahman alladhi allama alquran. Naam.
Naam, inshallah shekhe, kutokana na kujirudia rudia kwa swali hili ametuahidi kwamba insha Allah ipo siku ataiandalia khutba au ataiandalia mada maalum kwa ajili ya kunufaika kwa upana kabisa.
Kishki TV, nuru Ya dini yako.